Naam, tunatumai kilio hicho kimesikika. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ameisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kudorora kwa uchumi, huku Odinga akimtaka Rais William Ruto kumshirikisha yeye na viongozi wengine waliokuwa kwenye serikali ya rais mstaafu ama rais marehemu Kibaki, akidai kuwa watamsaidia Rais Ruto kuimarisha uchumi wa taifa. Raila alizungumza katika ziara yake ya chama cha ODM ya kuimarisha umaarufu wa ODM katika kaunti ya Busia.
Viongozi wa chama cha ODM wanapozidisha mchakato wa kuimarisha umaarufu wa chama cha chungwa miongoni mwa Wakenya, kinara wa chama hicho Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto kumhusisha yeye na viongozi wengine waliohudumu kwenye serikali ya Kibaki ili waweze kumsaidia kuboresha uchumi wa Kenya. Kauli hii ya Raila imeibuka baada ya Rais Ruto kuonekana kusifia mipango ya ushuru wa marehemu Rais Kibaki kupitia mtandao wake wa X.
Wewe uko ndani ya shimo unazidi kuchimba, sivyo? Haifanyiki namna hiyo. Atafute baba na wale wataalamu ambao tuliokuwa nao katika serikali ya Kibaki, ndio tuliendesha uchumi. Tunajua namna ya kuendesha gari hii ya Kenya. Tukiingia kwenye steering namna hii,
Raila alidokeza kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa na kazi kwa kutoa ahadi zisizotimia pamoja na kuzindua miradi ambayo kulingana naye si ya muhimu kwa Wakenya. Kinara huyo wa muungano wa Azimio alidai kuwa ushuru umezidishwa kwa kiwango kikubwa kushinda mapato ya wananchi.
hii serikali ya Ruto imeshindwa kufanya kazi, sivyo? Ahadi hii tutafanya hii, barabara hii tutatengeneza, hii mradi hapa tutaleta hii industrial park hapa, maji itakuja hapa, hospitali tutajenga hapa, mambo mengi zaidi. Hiyo ni ahadi tupu.
Aidha, Odinga alisikitikia msongamano wa matrela katika mji wa mpakani wa Busia, akisema kuwa serikali imeshindwa kuweka mikakati ya kurahisisha shughuli za kudumisha ubora wa bidhaa mpakani na hivyo kupoteza ushuru mwingi kwa mataifa jirani.
Lori ambayo imetoka Mombasa tayari imeshakuwa checked, si kwa weighbridges karibu 10 kabla haijafika hapa. Lakini sasa malori zinalala hapa barabarani siku tatu. Uchumi ya Uganda inapata athari, uchumi ya Rwanda, ya South Sudan, ya DRC, kwa sababu ya ufisadi ambayo iko hapa katika mpaka hii.
Akizungumza katika kongamano la wajumbe wa chama cha ODM katika eneo la Malaba, Teso Kusini, Raila alifoka kuhusiana na ubaguzi unaodaiwa kuendelezwa maeneo hayo.
Wale ambaye wanaongea siasa ya tohara ni wapumbavu. Kila mtu hakuna haki, sio? Kama wewe umfuate hiyo mila, hiyo ni sawa sawa mila, haki yako. Ni haki yako ya kibinadamu. Lakini wacha yule ambaye hajaamua hiyo, usimdharau. Yeye ni Mkenya kama wewe.
Mchakato wa kuimarisha umaarufu wa ODM unatarajiwa kuendelea kote nchini, huku kesho na kesho kutwa Odinga akiendeleza kampeni hizo za usajili wa chama cha ODM maeneo ya magharibi mwa Kenya. Anyango Sylvia, Runinga ya.